Namwita Mheshimiwa Ali Jumbe Mlagila, mbunge wa Kyela. Wakati huo Mheshimiwa Priscus Tarimo anajiandaa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nami niendelee kuishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri sana zinazofanyika chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze moja kwa moja na wenzetu wa TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vitu ambavyo vinashangaza sana. TARURA na TANROADS wanaishi kama watoto ambao hawajatoka baba mmoja mama mmoja. Kuna tatizo kubwa sana. Mimi nimeshuhudia kwenye wilaya yangu, kwenye jimbo la Kyela, wakati tuna matatizo ya madaraja, wananchi wanatembea kilomita 30 kwenda kulikuta daraja. Barabara mpya ilipojengwa, madaraja mawili makubwa yamepotea wakati kuna uhitaji wa zaidi ya madaraja 8 kwenye wilaya ya Kyela. Sasa unajiuliza, hivi TARURA na TANROADS ni watoto wa nani? Je, wanafanya kazi ambazo zinaendaje? Mwisho wa siku mpaka naamini kwamba inawezekana kanuni iliyounda TARURA kuna sehemu haikuwa sawa. Haiwezekani leo TANROADS wako hapo hapo, lakini wanabeba daraja kwa sababu tu eti hiyo barabara ambayo daraja hilo lingefaa wanaoshughulikia ni TARURA. Sasa mimi ningeomba sasa kuwe na coordination nzuri kati ya TANROADS na TARURA, mambo yote yataenda sawa, kwa sababu mama ameamua kupeleka na kufungua pochi yake kwa ajili ya wananchi walioko huko vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na haya yote, kipindi kilichopita nilisema hapa katika wilaya zinazopata mvua kwa wingi, lakini wilaya ambayo iko chini mno, ambayo inapokea mvua zote na maji ya mvua zote kutoka milimani ni Kyela. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama Kyela iko chini, madhara makubwa yapo kwenye miundombinu iliyoko kule. Sasa matokeo yake Kyela huu ni mwaka wa 6 haijawahi kupata pesa za development kwenye miundombinu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila barabara iliyoko kule imegeuka kuwa ni sehemu ya kupitisha maji, imegeuka kuwa mto. Na wewe mwenyekiti ni shahidi, unapita mara nyingi mafuriko yakitokea unatuma kule vijana wako wa Red Cross. Wewe unajua unapoenda kule Bwato hakuna barabara. Kuna daraja limejengwa pale Ngorwa limeishia ukingoni, barabara hakuna na daraja lingine la kumalizia hakuna. Sasa mimi ningeomba niseme hivi, ninataka kujua sababu ni kwa nini Kyela imenyimwa siku zote hizi pesa za development. Na Mheshimiwa Waziri, nikuahidi kama hujawahi kushikiwa shilingi yako, basi mimi kesho nakuahidi nisipopata majibu sahihi nitakushikia shilingi yako kwenye mshahara wako. Lakini nije kwenye pesa za Uviko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hujawahi, wabunge hapa watashangaa. Kama hamjawahi kushangaa saa hizi mtashangaa. Tulipopata pesa za kujenga madarasa 67, nilitafuta mdau ambaye alikuwa tayari kutoa bilioni 1.1 kuongeza kwenye pesa hizo kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Kilichotokea mpaka leo hizo pesa muhisani ameondoka nazo na hazijafanya kazi kwa sababu ya coordination, watu kutafuta umwamba. Mimi nataka niseme mwenyekiti, tumefika mahali ambapo mtu anakuwa anaamua badala ya wananchi kuamua nini wanakitaka. Mimi nataka kusema hata kama ni pesa ambayo haifai, lakini kwa vile ilikuwa najenga madarasa, muhisani alisema mnajenga 67, hizo pesa leteni tuchanganye, mimi nitajenga madarasa 154.
Mwisho wa siku tumeishia 54 tu, 67 tu. Sasa hili limesikitisha sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili ni lazima nimshukuru sana ndugu yangu waziri wa TAMISEMI, naibu waziri alishughulika sana na Mweli alishughulika sana, nawashukuru sana, mlihangaika. Lakini yule muhisani yupo na endelea kusaidia sehemu zingine. Lakini kuna kitu kimetokea hapa katika ujenzi huu, nataka nijifunze kwenu TAMISEMI. Nani alisema simenti inayotakiwa kutumika ni ile ya 42.5? Kila sehemu nani amewaambia? Mimi nimejaribu kupekua kila literature kujua kuna tofauti gani. Kwa nini utumie hii 42 badala ya 32? Kila sehemu naambiwa ya 42 inatumika kwenye structural elements kama beam, kama column, lakini hili limetumika kama kivuli cha kuiba pesa. Pesa hizi Mama Samia alizitoa ili zikasaidia na wananchi, lakini mimi nawaambia hapa ndugu zangu, reflection ya pesa zile kwa wananchi haziko. Walikuwa wanachukua wanapeleka kwenye makampuni badala ya kununua kwa wazabuni waliopo hapo.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Mlagila, muda wako umekwisha.
Amali.
Tunakushukuru sana kwa mchango wako.
Asante sana mheshimiwa.